Wametakiwa kutumia nafasi iliyopo katika ulimwengu wa kidijitali kuendeleza vipaji vyao na kubuni ajira. Wito huu umetolewa na washikadau katika sekta ya talanta wakisema kuwa kuongezeka kwa mitandao ya kijamii kunawapa vijana majukwaa ya kukuza vipaji na ubunifu kama nguzo ya maendeleo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kwa kina kutoka kaunti ya Murang'a.
Tamasha la kusaka vipaji lililowakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Murang'a lilijawa na burudani, ubunifu na ari ya kujituma pale vijana walipokusanyika kuonyesha vipaji vyao.
Our focus is to look on youth na talent and looking toward their future na wapate so that they get to know their talent.
Me personally, I live talent, nakula talent, biz nafanya ni talent. So ukiangalia pia story na venye education inaendelea sahii, wana focus sasa, siku hizi wameanza kufocus na talent. Yeah, so mi ningeambia tu vijana, hiyo talent yenye God alikupatia, we iembrace, ioneshe uko nje.
Washiriki waliotoka sekta tofauti tofauti wakiwemo waimbaji, wachezaji, washairi na wachekeshaji walionyesha kuwa vipaji vinaweza kuwa njia ya mafanikio endapo vitaendelezwa ipasavyo.
Tunaona wanayouth wetu wenye wako huko vijijini, wako huko mashinani, wamekuwa na talent, lakini hizi vipawa zao wako nazo hawawezi kujitokeza juu hawana platforms and tukaona ni vizuri tuwapee hii platform leo to introduce hizi talent, tuendelee na tuone zile talent tunaweza shika hawa mayouth mikono.
Waandaaji wa tamasha hilo walisema wananuia kutambua na kukuza vipaji vya vijana huku akiwasaidia kupata mwanga zaidi wa kimataifa.
Na vile tunajua sana sana kwa uimbaji, wanayouth wengi wamekosa kujitokeza kwa sababu hawana mtu maybe wa kuwashika mkono kwenda kwa studio.
Walisisitiza umuhimu wa vijana kutumia fursa za kidijitali kuonyesha ubunifu wao na kujipatia riziki, wakisema mitandao kama TikTok imekuwa uwanja wa ajira mpya kwa vijana wengi.
Kitu naweza ambia kijana uko hapo nje, uko na hiyo nafasi ya kutumia social media ku make sure umejipatia income, umejiinua kimaisha. Use that chance. Usitumie social media in a bad way because si kitu poa, si kitu poa kabisa. So tumia tu social media ikuletee income, yani ugrow because talent inalipa, tumeona.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Tuangazie mengine siku chache.